Ushirombo oye! Geita oye! Mama Samia oye! Naomba nimshukuru sana Mheshimiwa Innocent Lugha Bashungwa, mbunge na waziri wa ujenzi. Wameniambia mpira mnaocheza hapa Karagwe hamuoni ndani. Nikamwambia sikiliza, tusiandikie mate na wino. Upo. Tukakubaliana timu iliyoshinda hapa na yeye amemaliza ligi, timu iliyoshinda kule asituwekee mamuruki. Tunapanga mechi mbili, mechi moja ya nyumbani na nyingine ya ugenini. Alafu mimi na yeye tutakuwa sasa tunashindana kati ya Bukombe na Karagwe, tuone nani yuko karibu na Dar es Salaam, si ndio? Kwa hiyo tutaweka utaratibu mzuri kupitia Bufa na yeye na chama chake cha mpira. Timu iliyoshinda hapa ya kwanza tutakuwa tunachezea, ulisema tukachezee Kaitaba kwenye uwanja wa nyasi, si ndio? Kwa hiyo tutakuwa tunatoka hapa, mechi ya kwanza tunaita away, alafu mechi ya pili tunaita home match, lakini zote tuzichezee Kaitaba kwa sababu tukiwatoa mbali kule tuwapeleke Kirumba, wale wa Karagwe wanaweza akapotea hapa ukapata matatizo. Hawa hawana shida, wanaweza wakaenda kokote, ni wajanja. Bukombe oye! Tuna uchaguzi wa serikali za mitaa, twende tukachague viongozi wanaofaa, si ndio jamani? Kauli mbiu yetu ya mwaka huu tumesema uchaguzi wa serikali za mitaa, tushiriki wote kwa ajili ya maendeleo endelevu ya wilaya yetu ya Bukombe. Tukifanya hivyo tutapata viongozi wazuri watakaowasaidia madiwani wetu kufanya hii kazi. Mungu awabariki sana. Asanteni sana kwa kuja na huku mbona, asanteni sana.
Bukombe oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba nianze kwa kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutupa uhai na kwa kutuwezesha kushuhudia mashindano haya kabambe ya KNK Cup ambayo hivi sasa tunahitimisha. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwani kata zote 17 zimecheza, zimechuana na mwishowe tumefika kwenye fainali wote tukiwa salama. Tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa kutuwezesha kuhitimisha fainali hii tukiwa salama. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, vile vile nikushukuru wewe pamoja na wanabukombe kwa heshima hii ambayo mmenipa ya kuja kuwa mgeni rasmi kwenye fainali hii ambayo ulianzisha miaka mingi iliyopita, lakini ni mara ya pili unanipa heshima hii. Nilipokuja hapa mwaka 2021 ligi ilikuwa imefana, lakini sisi ambao tuliona ikianza na leo hii ya mwaka huu 2024, hakika Bukombe, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ligi hii imeboreshwa kwa kiwango kikubwa sana. Naomba nikushukuru sana kwa sababu haya ni maono yako, huu ni upendo wako kwa wanabukombe, pamoja na kusukuma maendeleo katika sekta zote, mengi yamefanyika, lakini nimekuona ukihangaika kwa ajili ya kuendeleza michezo ndani ya wilaya ya Bukombe ili kuibua vipaji za vijana hawa ambao tumewashuhudia wakicheza vizuri kwa viwango vya kimataifa. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tunakushukuru. Jitihada zako Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ni katika kuunga mkono juhudi za Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan ambaye tunaona kipindi ambacho amekuwa madarakani maendeleo ya michezo nchini kwetu ni makubwa sana, mpaka ilimpendeza Mheshimiwa Rais akaanzisha wizara mahususi ya kushughulika na michezo, wizara ya utamaduni, sanaa na michezo, ili kuhakikisha wizara inajikita katika kuleta mageuzi makubwa ya michezo. Kwa kwenye hili lazima pia tumpongeze Mheshimiwa Rais, lakini tukushukuru wewe kwa kumunga mkono kuendesha ligi bora ndani ya wilaya ya Bukombe. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeshuhudia fainali hapa, lakini katika pongezi zangu nikupongeze kwa mikakati unaleta viongozi wazito ambao wanaweza kuona vipaji na kuchukua vijana ambao wana vipaji kwenda kucheza kwenye vilabu vikubwa. Tumemwona President wa Yanga Engineer Hersi amekuja hapa na msemaji wa Yanga Ali, wote walikuwa wako makini wanaangalia vijana wanavyocheza ili waone ni vijana wapi wanaweza wakanyofolewa kwenda kwenye kucheza kwenye junior timu ya Yanga na vilabu vingine. Tunakushukuru sana. Vile vile Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi wakati unaniambia nije kuwa mgeni rasmi, Sikujua utanipa jukumu lingine. Najua nilivyokuja hapa ulituelekeza Wizara ya Ujenzi kufanya kipaumbele barabara ya Ushirombo Katoro. Lakini leo hii uliagiza mimi na waziri wa fedha Mheshimiwa Mwigulu, tulikuwa naye waziri wa fedha, ulisema kabla hatujaja hapa uwanjani tukague barabara ya Ushirombo Katoro. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, tumeikagua na tumeishia pale Bwenda, ndo nikaitwa kwamba mechi inakaribia kuanza. Lakini tukuhakikishie Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu pamoja na wanabukombe, tayari tumeanza manunuzi ya kumpata mkandarasi kuanza kujenga barabara hii kuanzia hapo Ushirombo kwenda Katoro. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, ni kuahidi pamoja na wananchi hawa hatutakuangusha, kwa sababu tunajua namna ambavyo umeweka msisitizo kwamba unataka kuona barabara hii inaanza, na sisi tukuahidi mwaka huu kufika mwishoni mkandarasi takuwa tumeshampata ili ujenzi uanze. Na uwanja huu kwenye risala nimesikia changamoto kubwa, afisa michezo amesema hapa kwamba vijana hawa kwenye ligi zinazokuja wanatamani kuona uwanja unaboreka kila mwaka. Lakini nipongeze, miaka iliyopita haikuwa hivi. Kazi kubwa tayari imeshafanyika. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu na wanabukombe tunawapongeza kwa hatua hii ambayo umefikia. Lakini sisi wasaidizi wako, sisi rafiki zako, lazima tuunge mkono jitihada nzuri za kuwapambania wanabukombe. Mimi binafsi kwa kazi ambayo nimeiona nzuri ya uwanja huu, maana haukuwa hivi miaka ya nyuma, Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi naomba niende nikatafute milioni 15 ziende kwenye kapu la kuanza kuboresha uwanja huu kwa namna ambavyo itawapendeza. Kwa hiyo Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, mimi naenda kuleta milioni 15. Mheshimiwa kakaangu Shigela, wewe ni mchapakazi mbunifu, tafuta namna, kwa sababu Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu ana majukumu mengi. Sisi marafiki zake, wadau, uturatibu, ikiwezekana tufanye kikao maalumu hapa Geita kwa ajili ya kufundraise, kwa ajili ya kujenga uwanja huu. Bukombe oye! Mheshimiwa Dr. Doto Mashaka Biteko oye! Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu hapa ameniuliza timu hii ambayo imeshinda na ya kwako vinakutana lini? Sasa Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba na mimi nikatoe taarifa kule Karagwe, vijana niwapeleke kambini waanze kujifua ili wakija hapa pachimbike. Mheshimiwa Naibu Waziri Mkuu, naomba Oktoba wiki ya pili, mwezi wa 10 wiki ya pili ndo tujiandae kwa ajili ya vijana hawa kukutana. Michezo oye! Doto Biteko oye! Rais wetu Samia Suluhu Hassan oye!